Nadhani mashabiki wa kikosi cha Young Africans wana kila sababu ya kuachana na ushamba wa kuumia kwa sababu ya goli la Clatous Chota Chama. Sana sana inabidi hii hali muigeuze isiwaumize tena, bali na nyinyi iwe ni sehemu ya kucheka na kufurahi, kwa sababu the way ambavyo mnavyoendelea kuonekana kwamba hii moment inawaumiza ndivyo ambavyo Simba Sports Club wanavyoitumia kwenye eneo la propaganda kuwaumiza zaidi na pengine hata kuwatoa mchezoni mkaacha kujiamini, kwa sababu unajua kama wewe ni mfuatiliaji mzuri utagundua kwamba confidence ya mashabiki wa kikosi cha Young Africans imeshuka, si sawasawa na namna ambavyo ilivyokuwa kwenye misimu miwili, I mean, kwenye kabla ya Young Africans hajakutana Simba. Young Africans walikuwa wanajiamini, lakini lile bao la Simba ambalo limefungwa na Clatous Chota Chama limesababisha Young Africans kidogo wamenyong'onyea sana. So lazima muikubali yale, lakini kuna jambo la kitoto naweza sema limeendelea jana mara baada ya mtangazaji wa Clouds Mina Ali kumuonyesha Rio Ferdinand lile bao la Simba, na Rio Ferdinand akasema oh, hili ni bao kali sana, lina deserve kubeba tuzo ya bao bora la mwaka kwa maana ile Puskas Awards. Na maybe mimi namuelewa kwenye lile eneo kwa sababu Mwamba amekuja hapa nchini Tanzania kwa purpose moja ya kupromote nchi yetu na kuonyesha nguvu kwenye nchi yetu na vitu kama hivyo. So vovote vile kitu chochote utachomuonyesha kutoka hapa nchini Tanzania atakuwa excited, ataonyesha kwamba amekifurahia, ataonekana kwamba ni kitu cha hatari sana na kitu bora mno. Lengo ni kuwaridhisha na ndicho ambacho mnachotaka kusikia. So hawezi akamwambia hili ni bao la kawaida, ile hali amekuja kwenye ardhi ambayo amelipwa kuja hapa na vitu kama hivyo, accommodation na vitu kama hivyo. So vovote vile atakuwa yuko so excited kwa ajili ya kutolea comment kwenye vitu kama hivyo. Lakini mara baada ya Rio Ferdinand kusema hili ni bao bora, kuna jambo ambalo viongozi baadhi ya watu wa Young Africans akiwemo Ali Shabani Kamwe pamoja na Alwatan Junior, kuna kitu ambacho walianza kukifanya kupitia mitandao yao ya kijamii. Na unajua lazima uelewe kwamba hii mimi kwangu mimi nadhani ni utoto kusema la kweli. Anasema, naomba nikusomea alichokiandika Ali Kamwe. Anasema Wizara ya Habari na Michezo inatumia nguvu na akili nyingi kuikuza AFCON hapa kwetu na kuwaleta wageni mbalimbali wakiwemo wachezaji wastaafu wa Ulaya. Sasa waandishi, mnapopata nafasi ya kuongea na wachezaji, naomba jikiteni kwenye ajenda ya taifa, achaneni na ushabiki wa mpira wa nyumbani hapa, mtaharibu hili jambo. Kwa mfano sisi Yanga tunajua kuwa huyo beki alikuwa ni mvunja kuni tu pale Manchester, alikuwa anabebwa na Nemanja Vidic, lakini tumekausha kwa sababu ya kuheshimu juhudi za wizara. Tafadhali sana tubebe ajenda ya taifa na tuache ushabiki. Akarejea tena kwa kumposti huku picha ambayo inamuonyesha Lionel Messi anapiga kichwa na bwana Rio Ferdinand anamtazama, akasema mwandishi anajenga swali lake kwa neno this is our player, our akimaanisha yeye na nani? Yeye na makolo wenzie, au hiyo our yeye na waliompa hiyo nafasi ya kuuliza swali. Nafikiri kama ajenda ni kutangaza Tanzania kupitia AFCON, tujikite hapo. Kila mdau aweke jitihada kwenye kutumia kila fursa kupush ajenda hiyo na sio kuleta taharuki kwa Yanga na Simba. Tunaharibu. Huyo beki ni mvunja kuni tu, tushatunguliwa magoli makali sana kama hilo hapo juu, alilosimama kama sanamu wakati mtu mfupi wa futi 3 akipiga kichwa. Sisi Yanga tumekausha tu kwa sababu tunajua ajenda ni AFCON na sio ushabiki. Haya ni maneno ya Ali Shabani Kamwe ambayo yametiliwa nguvu na Alwatan, ambaye naye Alwatan ameweka maneno kadhaa. Naomba nikusomee pia alichokiandika kabla sisi hatujatia maneno hapa. Alwatan nadhani yeye maneno ya naye kaandika bwana. Alwatan yeye kaandika mawili, anasema beki mbovu kama huyu akishashiba maandazi ya Buguruni, unadhani ukimuonyesha video yoyote ataweza kusema ni baya? Anasema hivyo. Lakini pia akasema hawezi kuwa beki wa maana kama huyu, maana alishindwa kuruka hapa. Messi kwa ufupi wake akafunga goli, basi hawezi kuongea kitu cha maana. Huyu ni beki wa ovyo kuwahi kutokea katika jiji la Manchester. Nadhani umesikia haya maoni ya hawa vijana wa Young Africans ambao wameamua kuondoka na upepo na kutoa maneno yao kwa kile ambacho nadhani Minali alikifanya na vitu kama hivyo.
Nadhani wana panic by the way. Kwangu mimi nimeuita ushamba, na pengine tu ni kuondoka na trending na kutafuta tu viewers na comment na likes, lakini kwangu mimi nadhani ni moja kitu cha ovyo kabisa, kwa sababu kila mmoja anajua kwamba Rio Ferdinand hakuna mchezaji asiyekuwa na madhaifu. Yaani hata ukiniambia wewe Nemanja Matic, bado tukikaa chini tukatafuta baadhi ya video zake na baadhi ya mechi zake ambazo alionyesha udhaifu mkubwa, bado tutazipata tu. Hakuna beki yoyote, golikipa yoyote, mchezaji yoyote ambaye hajawahi kufanya makosa kwenye football. Kila mmoja anafanya makosa. So kutumia kosa moja kuondoa ule ubora aliokuwepo nao ni matumizi mabaya ya akili. Unahitaji kumheshimu. Rio Ferdinand ni gwiji, lazima umheshimu. Na hii ambayo Young Africans wameifanya imesababisha sasa watu waanze kuamini kwamba lile bao la Chama mpaka leo linaendelea kuwauma. That's why wametoa kauli kama hizi. Na kauli kama hizi kwangu mimi nadhani hazina taswira kujenga, kwa sababu huyu jamaa ameletwa na serikali. Hii ni agenda ya serikali. So the way ambavyo wanaendelea kumfanya Rio aonekane ni mdogo, ndivyo ambavyo wanajaribu kutuambia kwamba serikali imefanya kitu cha ovyo kumleta Rio Ferdinand. Sio kama unanielewa. Yaani the way ambavyo wewe unavyopambana kusema huyu jamaa ni mbovu sana sana sana, maana yake ni kwamba unajaribu kutuambia kwamba serikali imefanya jambo la ovyo kabisa kuwaleta watu wa design hiyo kwenye ardhi ya Tanzania. Kitu ambacho nadhani akistahili kuwa kwenye muktadha wa namna hiyo, kinastahili kuwa kwenye muktadha mzuri zaidi, na Young Africans wana vitu vingi sana vya kufanya. So hizi ni issue minor ambazo mashabiki wa Young Africans, vijana wa Young Africans ambao kwenye vitengo vya habari hawastahili kabisa kuviingilia, kwa sababu mimi naamini havina namna yote ambavyo vinaweza vikawanufaisha, na hata wazungumze mpaka kesho hamna kitu ambacho wanaweza kubadilisha. Ukweli utaendelea kusalia kwamba Young Africans walifungwa bao kali na Clatous Chota Chama. Point ni kukubali basi kwamba bana, huyu jamaa tumekubali alitufunga bao kali, wacha maisha mengine yaendelee, na sisi tukipataga nafasi tutakuja kulifunga. Lakini unajua haina comeback hiyo. Yaani kuna vitu ambavyo kwenye football vinatokea, vikishatokea vinatokea mara moja, ni agharabu sana kuviona vinatokea mara kwa mara. Unakumbuka ile diving header ya Robin van Persie kombe la dunia mwaka 2014? Hebu nikumbushe, mara mwisho umeona tena diving header kali kama ile lini? So ni vitu ambavyo unahitaji kuvikubali kwamba okay, kwa sasa hivi kusema la ukweli hawa jamaa wametuwai na wamekuwa bora kuliko sisi, na sisi tuna kila sababu ya kukubaliana na hilo kwamba wametuwai na maisha mengine yaweze kuendelea. Otherwise hizi zitakuwa ni siasa tu ambazo hazina maana yoyote kwa Young Africans, na Simba wao wana haki ya kutamba kwa sababu Chama ni wa kwao, ni mchezaji wao, na ukisema utoe mapanga kwa sababu ya mimi na hali ya kuuliza swali, hapana, kwa sababu interview ilikuwa na masaa mangapi, na kile kipande kidogo kilichokatwa ndio ilikuwa ni msingi wa maswali ambayo mimi na Ali aliuliza. Kama sio, maana yake hauna sababu ya kuanza kulalamika tena, kwa sababu alikuwa na vitu vingine ambavyo aliviuliza, lakini kale kakawa ni kipande kadogo ka interview na Rio Ferdinand akareact, si ndio? Na ndio kufanikiwa kwa mwandishi wa habari. So kwangu mimi nadhani hakuna sababu ya Young Africans kuchukia kwenye hili, kwa sababu ni issue ya kwenda na kupita. You have to win kwenye mechi zenu ambazo mnacheza, you have to get a results kwenye mechi ambazo mnacheza, mtetee ubingwa, kwa sababu njia pekee yake ya kuwanyamazisha Simba kwenye hili ni nyie kubeba ubingwa. Otherwise msiposhinda ubingwa, believe on me kwamba Simba ataendelea kuwasema sana. Ataendelea kuwasema sana. Amefunga bao kali na ubingwa kabeba. Ubingwa ambao Young Africans wameongoza ligi kwa siku nyingi sana, and then Simba anatokea kuja kubeba. Oh my gosh, niamini mimi kwamba mtakuwa kwenye wakati mgumu sana na mtasemwa sana. Natamani kusikia we maoni yako yanasemaje kwenye hili. Unadhani Young Africans wako sahihi kwenye hiki ambacho anachokifanya? Ni sawa uka comment hapo chini kwenye comment ili huu mjadala uendelee kuwa mkubwa zaidi na tuendelee pale. Kikubwa zaidi ni kuchambua baadhi ya vitu ambavyo vimetokea, si tu jinsi vilivyotokea, ila tunaingia ndani na kuulizana vimetokea kwa sababu gani. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Please and please and please make sure kwamba una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini pia kama unatamani kufanya na mimi kazi kwa maana ya matangazo na nini, na kukaribisha tuweze kufanya wote kazi. Unaweza ukanitafuta kupitia namba yangu ya simu ya 06 13 90 85 82. Niandikie hapo chini, niambie Kanyasi niko na wewe na natamani kabisa kabisa tuweze kupambana kwenye hili, na mimi nitakwambia karibu sana.
Na bei zangu ni affordable kabisa. Asante, bye.